Wanaume tumeumbwa mateso, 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 kuhangaika. Rozi, angalia basi muda wa kupiga simu shemeji yangu. Mi nipo kazini sasa hivi, nalima, niko shambani. Okay, niambie. Rozi, mimi jana sijakutusi. Jana nilikuelekeza ukweli tu kwamba mwanamke hana mwanaume wa peke yake, bali mwanaume anaye mwanamke wa peke yake. Sijakutusi, isipokuwa mnapenda kudanganywa, na mwanamke bila uongo haendi, sikufichi. Mimi sasa hivi nakwambia nipo kazini, lakini mke yuko nyumbani. Na mwanaume sifa kubwa ni kazi tu. Wanaume tunatakiwa tufanye kazi ili kuepusha ugomvi mdogo mdogo. Rozi, nisingalikuwa na kazi mimi ningekuwa nimeshagombana na wifi yako. Nikwambie tu ukweli. Kwa sababu muda mwingi ningekaa na wifi yako, alafu stories zingeisha, tungeanza kujadili upumbavu. Inatakiwa mwanamume afanye kazi, akitoka kazini akirudi nyumbani kunakuwa na sense of missing. Mwanamke anakuwa anamisi mume wake kiasi kwamba hawezi kutengeneza ugomvi pale. Ndiyo Rozi, na maisha ndivyo yalivyo, lakini unachotakiwa kufahamu, matusi si jambo la busara. Ulimtukana mumeo, mumeo akakuvumilia. Hivi unajua wanaume huwa tunakosea na hatuijui thamani yenu mpaka pale mtakapokuwa mbali. Yaani leo hii mwanamke akiondoka ndani ya nyumba, baba ndo anatambua thamani ya mwanamke. Kwa sababu ataamka asubuhi, atafanya usafi, ataosha vyombo, sijui atafua, atapika, atamaliza, atasafisha viatu, muda wa kazini huu hapa hajapumzika hata kidogo. Lakini tofauti na mwanamke anapokuwepo, thamani ya mwanamke tunaijua sisi, lakini tunakuaga na dharau. Wanaume wengi tunakosea sana. Sawa Rozi, tusameheni, lakini mambo yenu ya kusema kwamba wanaume wote ni baba mmoja mama mmoja, mnakosea. Kila mwanaume ana tabia yake, isipokuwa tu huluka yetu ni ile ile, ila kwa baba yetu mmoja mama mmoja, hapana. Subiri basi nilime, nitakutafuta Rozi. Haya haya. Mbishi.